Kuna topic niliwahi kuzungumza hapa katika channel hii pendwa, channel ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana, na nashukuru sana kwa positive feedback kutoka kwenu na kwa wengine. Kuna topic niliwahi kufundisha huko nyuma ambayo inawalenga zaidi wanawake. Nilizungumza kuhusu maeneo 8 ambayo mwanaume anatamani kusifiwa, anatamani kuwa appreciated, anatamani kukubaliwa. Baada ya kufanya tafiti na kuona wanawake wengi sana wanafikiri kwamba wao ndio wanatamani kusifiwa, kujaliwa, kukubaliwa, kuwa appreciated, na wanaume hawahitaji kabisa. Nikaja kugundua wanaume wanahitaji, lakini hawatosema, hawatokuambia, lakini wanahitaji sana. Tafuta ile topic. Tafuta ile topic, itakusaidia. Kwa sababu inaendana na topic ambayo nataka niongee leo. Leo nataka nikufundishe dalili 4 tu kwa leo, 4, kwamba mwanaume wako, mume wako ana kiu ya kuthaminiwa. Yaani kapoteza kule kuthaminiwa, kapoteza kule kuwa appreciated, kapoteza kule kujaliwa. Kwa hiyo ana kiu. Na kumbuka nimekwambia hasemi. Kwa hiyo kama utakuwa makini kusoma hizi dalili utapoteza kitu kikubwa sana. Sisi wanaume hatuzungumzi kwamba you don't appreciate me, hatusemi, ananyamaza, lakini anaumia ndani, na kule maumivu atayarivenjia sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vizuri uone hizi dalili kwamba mwanaume wako ana kiu ya kuthaminiwa. Na ni vizuri ufahamu kabisa kwamba kila mwanaume anapenda kuthaminiwa na ana kiu ya kuthaminiwa, lakini shida nimesema hawasemi, hawazungumzi. Na ni vizuri ufahamu kila kutothaminiwa kwa mwanaume kunabadilisha tabia yake, kuna mbadili mwanaume. Narudia, kila kutothaminiwa kuna mbadili mwanaume, anabadilika tabia yake, na mara nyingi habadiliki positively, anakuwa mbaya, anakuwa sio mzuri, anakuwa toxic. Na haya mabadiliko ni kuahidi, you will never love it, you will never love them. Utoyapenda, utayachukia, kwa sababu habadiliki vizuri, anakuwa toxic, anakuwa hawi vizuri. Sasa dalili hizi, dalili ya kwanza, anakuwa mkimya na asiyependa kuongea. Ukiona ukimya unazidi kwa mume ambaye alikuwa sio mkimya, ukiona kuto kuongea kunazidi kwa mwanaume ambaye alikuwa anapenda kuongea, anapenda jokes, anapenda chatting, anapenda kupiga simu, alafu ukimya ghafla unatokea na hakuwa hivyo, dalili ya kwanza kukuonyesha kwamba kuna possibility ana kiu ya kuthaminiwa, kapoteza kuthaminiwa. Hebu ongeza mafuta kwenye tanki lako la kumthamini, la kumappreciate, la kumjali. Utauliza, mbona sijui ni mjali nini? Nenda katafute ile video niliyofundisha maeneo 8 ya wewe kumjali mume wako au mpenzi wako wa kiume. Dalili ya pili, akiwa na wewe anakuwa frustrated, anachanganyikiwa. Yaani akiwa na wewe, akiwa na wanaume wenzake ana settle, akiwa haupo ana settle. Ukitokea unamwona anahangaika hangaika, hajatulia, anakuwa agitated, anakuwa irritated, anakuwa unsettled, uncomfortable ukiwepo. Yaani kuna mpaka ambaye client wangu mmoja alimwambia mke wake, ninasikia furaha ukiwa umeondoka, yani unapokuwa haupo, why don't you find ka holiday fulani uende. Yuko tayari amfund aondoke aende huko kwa sababu anakuwa agitated huyu mke wake akipo. Hiyo ni dalili mojawapo mume wako anakosa kuthaminiwa na wewe. Dalili ya tatu, maneno makali yanapoongezeka. Huyu hakuwa na maneno makali, sio yule ambaye umemzoea na maneno makali wakati wote. Hakuwa na maneno makali, alikuwa ni mwangalifu sana wa kinywa chake kinatoa maneno gani. Ikitokea amekosea maneno ataongea na wewe, atakwambia, lakini ghafla hajali tena, anarusha maneno, anatupa maneno makali kwako, hajali atakuwa vipi. Ukiona hii inazidi, kuna uwezekano amepoteza kuthaminiwa, ana kiu ya kuthaminiwa. Dalili ya nne, hasira za ghafla. Hasira, alikuwa sio mtu wa hasira, sasa hivi kitu kidogo tu shup, amewaka kama. Ukiona hasira zinazidi, kuna dalili kabisa kwamba amepoteza Au ana kiu ya kuthaminiwa. Dalili ya tano na ya mwisho, ukiona mawasiliano yanaanza kuwa mabovu, wakati alikuwa ni mtu wa kuwasiliana vizuri, atakuuliza unaenda wapi, atakwambia anasafiri, atakwambia hichi, atakucheki, atakupa taarifa. Communication was not a problem. Ghafla no communication, hasemi, hashirikishi, hakuulizi, hakwambii. Ana kiu ndani yake, ana kiu. Sasa yamkini kuna sababu nyingine, lakini wakati unatafuta sababu, anza kwanza ku appreciate, anza kwanza kukubali, anza kwanza kusifia yale maeneo ambayo nimeongea kwenye maeneo 8. Do that, utaweza kuona mabadiliko. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.